Tena hii ni Darubini ya Channel 1 ukiwa nami Boni Musambi na mtangazaji wangu wa ishara Susan Thuku. Serikali imewaonya wanakandarasi wanaochelewesha kukamilisha miradi mikuu ya serikali katika kaunti mbalimbali. Wakati wa ziara ya ukaguzi wa miradi inayoendelea kutekelezwa, wanachama wa kamati ya baraza la mawaziri ya utekelezaji wa miradi ya kitaifa walielezea masikitiko yao kwamba ingawa serikali imetoa malipo yote kwa wanakandarasi hao, baadhi ya miradi hiyo haijakamilishwa.
Mawaziri Adan Mohamed wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Raychelle Omamo wa mashauri ya nchi za kigeni na Charles Keter wa Kawi walikuwa katika kaunti ya Kiambu kukagua ujenzi wa miradi mbalimbali ya serikali. Mawaziri hao watatu walishutumu kampuni ya Smith and Gold Production Limited kwa kujikokota katika ujenzi wa uwanja wa michezo wa Karatu. Ujenzi wa uwanja huo wa viti 4,000 ulianza mwaka 2017 na ulitarajiwa ukamilishwe mwezi Agosti mwaka uliopita.
The contractor has articulated very well about lack of funding that has played a key part in delaying of this program. And we're very happy that the Sports Kenya that is responsible for this project have made all payments to date, and there is nothing that is pending for the work that is being done so far.
Walimwagiza mjenzi huyo kuharakisha ujenzi wa mradi huo kwa viwango vilivyowekwa na kukamilisha mwezi Aprili mwaka huu.
I think responsibilities are only fair if they are taken by everybody. We have acknowledged some of the delays in payments that is being remedied, and we ask the contractor to make sure that they do their bit in making sure that this facility is available in the timeline that they have committed that would be made available.
What has been agreed is that everyone involved is going to redouble their efforts. We're going to re-energize this project and try and conclude it within the next 4 months.
Wakati huo huo, serikali imeridhishwa na ujenzi unaendelea wa mradi wa barabara ya juu kwa juu ya Nairobi Expressway kutoka Mlolongo katika kaunti ya Machakos hadi barabara ya James Gichuru katika kaunti ya Nairobi, ikisema utakamilishwa kwa wakati ufaao. Waziri wa uchukuzi James Macharia, mwenzake wa ugatuzi Eugene Wamalwa, Najib Balala wa utalii na Betty Maina wa ustawishaji wa viwanda walisema barabara hiyo italeta mabadiliko makubwa katika uchukuzi jijini Nairobi kwa kupunguza muda unaopotezwa kwenye misongamano ya magari.
It's a legacy project for President Uhuru Kenyatta. And today we have been shown by the contractor, by our experts, the progress made so far, and also received the assurance that by end of this year, this project will be complete.
We anticipate that by February 2022, this project will be open for private vehicles to use it to go to the city within a period of just 20 minutes.
Vilevile, ujumbe mwingine wa serikali ukiongozwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha na mwenzake wa maji Sicily Kariuki ulikuwa katika kaunti ya Kajiado ambako ulizuru shule mbalimbali za umma. Waliwapongeza maafisa wa sehemu hiyo kwa juhudi zao za kukabiliana na ukeketaji wa wasichana na mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa shule.
My ministry, together with the Ministry of Interior, have continued to work to ensure that these children are mapped. We know where they are. The ones who are about to deliver will be allowed to deliver, win their children and come back to school. The ones who have already delivered, as soon as they are strong enough, they will come back to school. So Kajiado is doing extremely well. I have no history of early marriages, which is usually a big problem in this area.
Ziara nyingine kama hiyo ya ukaguzi wa miradi inayoendelea kujengwa iliongozwa na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed katika kaunti ya Machakos na Makueni, ambako walikagua ujenzi wa uwanja wa michezo wa Wote na ujenzi wa mji wa kiteknolojia wa Konza.
That this project and two others are going to be handed over to the National Youth Service in the shortest time period with a clear direction on how fast it must be done, on how many people must be here, on how many of the engineers must be on the spot, and how the consultant is now going to guide that work.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.